Chana na mwanangu, usinitafute cha kunitafuta binti.
We kazi yako ilikuwa kuzaa tu na kumlea. Sasa hivi yule kashakuwa, tuachie sisi hapa tumtunze.
Wasichana wa siku hizi mbona hamna adabu? Unatembea na mume wa mtu, jiheshimu. Sawa, kukupenda wewe isiwe sababu ya kumfanya mkaza mwanangu ateseke na watoto tena mapacha. Msichana usiokuwa na haya wewe, wala hujui vibaya wewe. Hivi kwani hujafunzwa wewe? Kwa mfano sasa ingekuwa yule mwenzio ndio kakuchukulia wewe mumeo, ungejisikiaje wewe?
Yaani mimi ulivyonisimamisha hapa nikafikiria kwamba wewe mtu mzima kuna kitu cha maana unataka kuniambia, kumbe upuuzi mtupu. Sasa wewe yule mwanao au nani yako? Na wewe nakuuma nini mimi kutembea na yule mwanao? Moja. Pili, yule mwanao mimi nilimuita kwangu. Unajua kwa nini akatelekeza familia yake? Unajua nampa nini? Au unataka nikujibu useme nimekutukana?
Mpaka hapo ushantukana. Unitukane mara ngapi?
Matusi umeyataka, ulituma unisimamisha sasa unaambia mambo ya kijinga.
Ah, ni ya kijinga eh.
Ilitakiwa useme na mwanao, useme na mkweo. Kwanza uanze kusema na mkweo. Imekuwaje mpaka mwanamume kamuhama yeye kahamia kwangu? Ukishamaliza hapo ungeenda kusema na mwanao kama ana uwezo wa kuniacha aniache.
Kamwambie huyo mbwa mwenzio, mama yako amesema kama unataka kuishi na mimi awajali watoto. Mwanangu hajaniambie nataka kumuoa kuoe wewe.
Hebu niangalie vizuri, nafanana na mkweo?
Kukuangalia wala sio tatizo hilo mama.
Mwanao Muislamu anaruhusiwa kuoa wake mpaka hao. Mimi ndo kwanza wa pili. Utagombana na wakwe wangapi?
Kukupenda wewe isiwe sababu.
Kazi yangu ni kumpa utamu mwanao. Alafu usichokijua, siku hizi tunatoa mchanganyo, kuna vitu vingine adimu vya pwani. Kwa hiyo mwambie mka mwanao akae ajifunze wapi alipokosea. Ila kuhusu mume wake kuachana na mimi asahau. Mimi mwali nimewekwa ndani miaka hiyo, nimewekwa msondo wiki hizo uwanjani, nachezwa mimi tu, nafundwa jinsi gani ya kuishi na watu kama mwanao.
Wewe jeuri eh? Ole wako wale wajukuu zangu wapate safura au wapate mtapia mlo, nitadili na wewe.
Malazi anapanga Mungu mama. Mimi nipo kwa ajili ya mapenzi tu na baba yao.
Kwambia kwamba ameathirika anatumia dozi.
Kama yeye kazaliwa nao na mimi pia nimezaliwa nao nilikotokea huko. Kwa hiyo mama tulia, tuache tule dozi.
Huo mdomo wako. Rekebisha mdomo wako. Sio watu wote unaowapanda kichwani. Umenielewa eh? Kaa na kulijua unayeongea naye ni nani. Kama ni mwanangu mimi wewe, nitatembea mashariki na magharibi na utamuacha.
Hivi utaishi maisha ya kukimbia kimbia mpaka lini? Na hata hivyo hujui hata wanao umekula nini. Kwa nini unaninyanyasa?
Shut up. Hivi umepata wapi ujasiri wa kunigusa shingoni na isitoshe misili ya kunikaba, yani kunitoa roho? Nisikilize Fina, kuwa na adabu na kuwa na heshima. Siri yako ninaifahamu. Mimi sio chizi na sio mwendawazimu. Una ushahidi gani kama hawa ni watoto wangu? Hawa ni wanangu. Ni kwa lipi unaloweza kunithibitishia kama hii ni damu yangu?
Kwani ulinichukua kwetu nikiwa na mimba? Ulinichukua kwetu nikiwa na watoto? Mbona unajifanya kama hujielewi? Na mimi sijakwambia unihudumie mimi. Onea huruma hata watoto wako. Utaniacha nihangaike hivi mpaka lini? Hujaacha hata hela ya uji. Unajua humu ndani hamna chochote na unaondoka tu. Kweli hayo unaonifanyia?
Nisikilize, nimechoka kukusikiliza. Huyo aliyekutia ujauzito mwambie aje kuwatunza umbwa zake, sawa? Mimi katika ukoo wangu hakuna pacha hata moja. Leo wewe umbwa wewe unakuja unazaa mapacha kweli?
Tambua, watoto ni baraka. Leo unawakataa, kesho ndo watakusaidia na kukuzika wewe.
Funga mdomo, nimechoka kukusikiliza. Anyway, Naendana.
Mume wangu, mimi hukunipa buku. Hela unayo? Hapana.
Usirudie tena kuniita mume wako katika mdomo wako. Please. Shukuru Mwenyezi Mungu.
Utaishi hivi kila siku? Kwa nini unaninyanyasa?
Ulivyokula hela za watu ulikuwa hujui kama kuna kulipa. Na mbona kimya mpaka leo jina la tatu hujaleta hela ya watu? Vipi?
Hapana dada yangu, mimi kwa sasa hivi sina hela.
Kula hela za watu ulikuwa hujui kama una maisha magumu? Ninachotaka mimi hapa hela.
Kwa kweli sina hela, na hivi hapa ninavyokuambia sina hata hela ya kuwapikia wanangu uji.
Hao nao kwako wewe. Kushindwa kwako wewe kuwapikia watoto uji na hela ya mchezo vinahusiana nini? Na ulitumwa uzae na mwanamume masikini? Sisi wenzako tunaodanga utuoni. Ulitumwa uzae, nyota kijani uioni. Hapa tunachotaka sisi hela ya watu. Nipe hela za watu niwapelekee wenyewe, nasumbuliwa. Wewe hela ya mchezo umechukua, kwa nini usijiwekee akiba hata ndani hata kidogo? Hela yote umekula, sio hata umepeleka wapi? Saizi hata hela ya unga ya watoto una.
Dada yangu, basi nipe siku mbili tu.
Sikupi siku mbili, sikupi nusu saa wala dakika. Ninachotaka hela ya watu. Huna uwezo wa kulipa, mimi wewe tuingie ndani tusaminishe kitu chochote niondoke nacho.
Kama hivyo unavyoniona, nimetelekezwa na maisha magumu. Watoto wananisumbua hapa, wenyewe wanalia njaa. Dada yangu, sina hata senti ya kuwanunulia wanangu chochote.
Umetelekezwa vipi? Unatelekezwaje mtoto wa kike? Wewe hujafundwa kwenu mpaka unatelekezwa na mwanaume? Inakuwaje kuwaje mpaka unatelekezwa? Eh? Na mwanamume ulikuwa unamjua toka mwanzo, ilikuwaje ukajiachia mpaka ukabeba mimba? Mimi ninachotaka hapa hela za watu. Kutelekezwa kwa kunihusu, wanao wamekula hawajala, mimi hainihusu. Ninachotaka hapa mimi hela. Kwa ufanya uingie humo ndani unipe hela. Una hela tu tukabebe hata godoro niondoke zangu.
Ila kaa ukijua shida zina miguu.
Akudanganya nani? Ziki zinaenda na usawa wa familia. Kama familia yenu ya kimasikini basi utaendelea kuwa masikini. Upo shoga yangu? Upo nyonyo? Watoto wawili tu umefubaa kaa shangazi la mwaka juzi. Unasemaje? Na watoto watatu afu kinaangalia mimi na wewe hatulingani. Yaani ukiniangalia ninalipa kila sekta na kila ninakotembea lazima nigeuziwe shingo. Uona watoto wawili tu tena mapacha, mzao wako mmoja tu. Afu unasema ziki zina miguu. Wewe uone kama ziki umezaliwa nazo? Au uone kama ziki umezaliwa nazo? Naomba ingia ndani unipe hela mimi niondoke, usiniletee habari za ngojera zako.
Basi nitakutafutia hela yako jioni.
Twende ndani tukaangalie una kitu gani mimi nibebe niondoke. Ukose siku zote hizo upate jioni. Yaani ukose siku zote hizo sita nzima, wiki nzima nyuma uje kupata jioni ya leo. Unaenda kupata wapi? Na kufubaa huko ulikofubaa. Hata mtu ukimwambia niazimishe akupi, labda ukaombe msikitini na makanisani wakuone huruma. Mwanamume akuhudumii, basi jua kuna mwanamke mwenzako nyuma anahudumiwa. Upo nyonyo, kwenu umefukuzwa kwani? Una kwenu wewe mkimbizi? Sasa kwa nini uondoki kwenu? Mpaka hela ya uji huu na shoga yangu. Haya nipege tena mimi hela ya watu niondoke. Afu ubakie kulia na ziki zako.
Tembea kwa uzuri. Hisia, mama.
Na siku ya tatu sijala. Na ukimwomba hela mwanao, sio kwamba hana hela, hela anazo, ananipa mimi buku 1000. Mama kweli, hata wewe kwa matumizi yako tu ya kawaida haujawahi kutumia 1000. Mimi ananiachia 1000 na nikimwambia ananitisha. Kusema kweli, mimi mama nimechoka. Naomba uongee na mwanao, labda wewe atakuelewa.
Hivi Priva ana akili kweli jamani? Hao watoto wanawatesa hivyo kwa sababu gani lakini? Hao watoto si wake. Kwa nini anafanya hivyo? Hiyo kazi anayofanya anamfanyia nani? Si anafanyia watoto wake? Amefikia kiasi hicho ananyanyasa hata damu yake. Niachie mama, mimi nitaongea naye. Umenisikia mwanangu? Sasa mmekula kweli asubuhi hii kweli?
Hapana.
Hiyo buku aliyokuachia kwa nini usitafute hata vifuu mwanangu? Ukawakorogea watoto uje alafu ndio mkaja. Hela sabuni pia haachi.
Jana kaniachia 1000 mama. Yaani huwezi amini, sijui hata nifanye nini.
Cha kwanza na madaiwa kila sehemu, kila pembe nimekopa. Yaani hata nyumbani sikai kwa amani.
Chukua hii shilingi 5,000 uende ukanunue unga na mboga upikie watoto, alafu ufue nguo, maana nguo zinanuka hapo ulipo unanuka mpaka mikojo mwanangu.
Hivi mama, hivi kuzaa mapacha ni laana? Maana yake mwanao anasema hao watoto sio wake kwa sababu ni mapacha, na kwenye familia yenu hakuna mtu aliozaa watoto mapacha.
Ana wazimu nini huyu? Mama, hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Wanaozaa wote mapacha sio wanalana. Mwingine ni Mwenyezi Mungu amekuletea tu baraka. Na pamoja na hivyo anavyoongea maneno kama hayo, huo ukoo wa baba yake Mbigili wote anaujua huko kwao kwamba wana asili ya mapacha au hawana. Hayo mwanangu usiyasikilize. Wewe lea watoto wako, mimi nitapambana naye, niachie. Umenisikia mama? Ikishindikana nitakupa ruhusa wenye kwa vyombo vya wakubwa, uende serikalini huko. Hata kama ni ustawi wa jamii umpeleke, mimi sijali. Nachotaka wajukuu zangu walelewe na wapewe matumizi. Sawa eh? Haya mwanangu, nenda kapumzike.
Sawa mama.
Tatu mpenzi, mbona umenuna umekasirika my dear? Nini shida?
Kwa nataka nikuchekelee kwa kitendo alichonifanyia mama yako au? Mama yako nimekutana naye barabarani, kanitukana, kanichamba mtu mzima yule na makofi juu.
Tatu, ina maana mamangu kakufuata wewe na kukudhalilisha na kukutukana?
Sababu kubwa wewe. Bwana wewe umetelekeza familia yako. Hujali, ufanye chochote. Mama yako anipende hata kuniona. Hivi mimi ningesema mama yako nimrudishie makofi alonipiga yule, si ningemuua yule, saizi mngekuwa mmeweka turubai pale kwenu.
Please Tatu, naomba nisamee mimi mpenzi. Mama na shida moja, huwa hasira yake iko juu sana, ila nakuomba usimkasirikie mama yangu. Mimi nitaenda kuongea naye. Sawa mama? Please.
Nitakusamea lakini kwa masharti mawili. Moja, uchague kubaki na mimi au mkeo. Mbili, uchague kubaki upande wangu au wa mama yako. Kwa sababu nishamwona tena mama yako sio mtu mzuri na sijui mwanga yule.
Please, naomba usifikirie vyote hivyo. Mimi naamini wewe ni bora kuliko hao wote unaowazungumza wewe katika mdomo wako. Na ndio maana mpaka sasa hii nipo na wewe Tatu. Please, nakupenda sana Tatu.
Ili nizidi kukupenda mimi nina shida na hela kidogo.
Mama, wewe sema tu chochote unachokihitaji. Imradi nishakwambia moyo wangu huu ni sawa na mkeka wako. Wewe niambie unahitaji nini mama?
Nina shida na 30,000.
30,000 tu. Usina wasiwasi Tatu. Mimi nakutafutia wewe tu katika maisha yangu yote. 30,000 sio kitu kidogo, maana 30,000 haiwezi kununua upendo. Mama, mimi nakupa 40,000 mamangu, hii hapa. Moja mama. Mbili. Moyo wangu jamani Tatu. Ukichekaga unanimaliza. Na hii buku basi malizia mpenzi.
Hiyo buku kama ungefanyia nauli ili baadaye nikikuomba tena hela, hii nauli ya kwenda kazini ushapata hela unaletea.
Hapana mpenzi.
Kapipi,
Hebu nipe na ibuku.
wewe wakunifanyia haya?
Jifunze kumtunza mume.
Ina maana hutaki kunielewa? Nikwambia kinachoongoza mapenzi ni upendo. Hawa na wewe siwatambui katika maisha yangu. Tafuta baba aliyekutia ujauzito ukawapata hawa mapacha, hawa panya wako, ndo uje kuniletea mimi, sawa? Una kingine cha kuzungumza? Jibu swali, unalialia nini? Lia damu ya lia machozi ya damu. Sio unalialia ovyo ovyo. Mwanamke sio kuona haya. Mimi wako wewe kwenda kuchukua mimba nje ya ndoa. Alafu unajifanya eti mume wangu, mume wangu. Kweli? Nilikupenda sana. Nilikutunza sana. Lakini sikutegemea kama utanichiti kinamna hii. Ina maana umechiti mpaka umeweka na logo. Elewa hivyo.
Nyingine maana pale kuna niita. Halafu ukome kusitisha starehe za watu. Badilika mama. Sawa?
Hivi wewe nataka nikuulize, uko timamu kweli wewe? Uko sawa? Unajielewa? Umehama Msongola, umehamia Mwembeni. Umekuja kuchafua ng'ombe za watu. Ndio lengo lako hilo, kichokuleta huku. Naongea na wewe. Ehe, kinachokusababisha wewe unamnyanyasa mdogo wangu kitu gani? Mume wake umchukulie, vitu vyake umchukulie. Una nini wewe? Una tatizo gani?
Sasa ndo nimekuelewa. Kwa hiyo umetoka huko kwako kote umekuja hapa, umekuja kunichamba, umekuja kunikomesha, umekuja kunifanya nini? La kwanza. La pili, kuhusu wewe mume wa rafiki yako, mimi ninamsaidia tu. Msaada ambao hata wewe pia naweza nikakupa. Uwezi, ndugu yako hawezi kumkata kucha mumewe, hawezi kumnyoa nywele, hawezi kumfanyia kitu chochote. Mimi namsaidia tu. Aya, wewe umetoka huko umwaumwa umekuja hapa kufanya nini? Na kuhusu hela ya mchezo. Alivokula alitegemea nini? Mlitegemea muje hapa kubwata au alitegemea kwamba akishakula wewe uje hapa afikisha ndo asilipe? Hela atalipa na mume wake ni naye. Kwa hiyo mna hiari yenu kusuka au kunyoa, kuzika au kusafirisha. Upo nyonyo?
Sasa huu moto ulioingia, hiki chama ulichokiingia ni chama kingine. Subiri, action inakufuatia.
Nipo nasubiri kuonyeshwa. Ila kabla mjanionyesha mulipe kwanza hela ya watu ya mchezo. Asipokuja kulipa hela, basi ajue TV yake haipati tena. Na sio TV tu, hata huyo mume huyo anirudi kwake mara moja moja, hatamuona tena.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe. Miguu pembeni pembeni isioeleweka, kazi kudandia ume za watu, umjui mtu katokea na wapi na mume wake, umjui watu wanaishi vipi. Sasa mimi ndo Mayosa, ukisikia mwingine photocopy. Huu mziki umeuanza na utaumaliza.
Wasalimie dada, hamna jipya hata mkipaka rangi. Ovyo. Aya, nipe mzigo wangu.
Mzigo gani?
Unajisaulisha, unajizima data. Hujui ya? Hujui kama wadaiwa?
Ile hela uliopewa juzi na mume wangu ile, chukua kalipe madeni. Alafu yasipotosha utakuja kuniambia nilipe tena, sawa? Usinione kimya ukataka kunipanda kichwani. Najua siku zote kwamba ukimya ni jibu la mjinga. Yaani mimi wewe kwako nakuona mpuuzi, mjinga, una maana. Sijui unanielewa. Kwanza mume wangu atapita tu kwako, alafu hapa atarudi. Sijui unanielewa. Yaani kiufupi wewe hapo unachezewa. Sijui unanielewa wewe. Kwa hiyo acha kunibwatia bwatia hapa, kunipigia pigia makelele ukanijazia nzi asubuhi hii.
Mwanamume si anarudi hapa kwako au arudi? Unataka nimhamishe kabisa? Usimuone kabisa? Eh? Ukipewa hata kidogo shukuru. Sijamuiba, sijamuita mumeo, kaja mwenyewe. Sasa kama wewe mwanamke umekamilika, mtulize mumeo ndani. Hela ya mchezo ulipe. Hela ya mchezo na mume wako havihusiani. Mume mume, hela hela. Sijui unanielewa? Mimi ni mtu ambaye nakusaidieni wanawake wavivu kama nyinyi, nakata kucha waumeza watu. Na wasinga waumeza watu, na wanyoa nywele za sehemu zote waumeza watu. Kwa hiyo mimi nakusaidia, tunatakiwa wewe unishukuru. Sijui unanielewa? Mume akiwa ndani ndo mume wako. Akitoka nje burudani kwa wote kama Azam TV. Upo shoga yangu? Utagombana na wangapi? Utakosa kulipa madeni ya watu wangapi? Hela mchezo dada naitaka. Tena huku unacheka kama ulivyoipokea.
Hivyo una utindio wa akili eh? Muda wote hapa nakwambia hiyo hela sikulipi, sina mpango wala idea mdada watu, sikulipi. Yaani sikulipi.
Ah, wewe unajitia chizi.
Hauna matatizo ya kusikia wewe?
Unajitia chizi eh?
Michizi zaidi yako. Sasa subiri niingie humo ndani mwako nikachukua kinachonifaa na ninaondoka, na unifanye chochote kanacho.
Yaani njoo taratibu. We subiri kwanza. Yaani uingie ndani kwangu uchukue nimekwambiaje kwanza?
Kwa hiyo wewe ulivyokula ulitegemea nini? Ulivyokula la mchezo ulitegemea nini? Ulitegemea nini na kuuliza? Na hela za watu hutaki kulipa? Unategemea nini? Nani akutolee?
Yaani vitu vyangu vya ndani uchukue, mume wangu uchukue. Wewe dada una nini wewe? Usitoka kwako ukakaa ukatulia, ukatuliza iko kidude chako.
Light kama ungekupa ujala ila mchezo, mimi hapa kwako usingeniona. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo nisingekula hela mchezo na mume wangu usingemchukua.
Ningebaki kuchukua kile kile. Habari za mume wako nimekwambia nakusaidia. Umkati kucha mume wewe, umnyoi nywele mume wewe, umfanyi chochote. Sasa sina kusaidia, inatakiwa unishukuru. Wewe mbona una shukrani wewe? Hebu nipishe. Na ninakupa wiki mbili, wiki moja tu. Ole wako usije kuleta hela yangu. Na ITV ndio sio mali yako tena.
Vipi, umepapenda eh?
Pazuri, mazingira yake mazuri.
Ninatamani hapa pawe mali yako.
Na wale mabodyguard pia wewe walinzi wangu.
Unamaanisha nini?
Shemeji yako alipajuaje hapa?
Mayosa?
Mbona mashemeji wangapi mzee? Kaja hapa katukana, kacha.
Please, naomba usifikirie sana kuhusu hilo jambo la ndugu zangu. Tambua mimi nakupenda. Maneno mamangu. Kama nilivyokuambia, ndugu zangu usiwawaze sana. Wewe ni wangu, mimi ni wako. Na laiti ningekuwa pochi au nikawa mkufu, ningejivua nikakupa uniweke shingoni nivae muda wote ujue kama nakupenda. Please, naomba usimfikirie Mayosa, usimfikirie mama yangu na usimfikirie mke wangu, sawa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Sasa mbona saa nyingine unajua furaha yako ndio mafanikio ya maisha yangu. Kuwa na amani mama yangu, sawa? Hii juisi unaweka utamu wa wapi? Au unaweka hata limbwata?
Hamna, alinifundisha ya bibi kupika.
Bibi ndio kakufundisha kupika
Kusaga juisi.
na kusaga juisi? Da. Hebu jaribu kuonja basi maitia. Please. Asante mama. Niko hapa nje. Mama shikamoo. Mama shikamoo.
Marahaba.
Mimi nachotaka kujua mama, japo nakuniita, nataka kutambua mimi nimefikisha umri miaka 18 au bado sijafikisha, kwa sababu naona matendo unaonifanyia ni kama mtoto ambaye ana miaka 12 au 13. Sasa nataka kujua, je, Nimefikisha umri wa miaka 18 au sijafikisha?
Umekuwa sasa eh? Unasubutu kuniuliza umri wako? Mimi na wewe nani amemzaa mwenzio wa kumuuliza umri?
Mama, unapotembea katika njia ambazo mimi nazotembelea ni kosa kubwa, unanikosea mimi kama mimi.
Umetumwa eh? Huyo mwenzio amekutuma? Hivyo una akili timamu wewe kweli?
Nawafuata marafiki zangu kwenda labda kuwatishia maisha, kuwatishia kwa lipi mama? Ni maamuzi ya kwangu mimi.
Maamuzi ya kwako wewe.
Mama,
Kidole sitaki. Tena koma kuninyooshea kidole. Akili zako wewe ziko sawa, zimetimia kabisa wewe. Wewe nahisi umepewa limbwata au umetumwa na lile gumegume lako. Hivi mwanamke aliyekuzalia baba yako, aliyekuzalia mama yako, unamnyanyasa kiasi kile. Ulivyokwenda kutoa mahari kwao hukumuona kwamba ni mbaya? Ulikuwa hujamuona? Au hukumuona kwamba hafanani na wewe? Hivyo mtoto unalaana nini wewe? Tena wewe unalaana sio ya wazazi wako, unalaana ya dunia wewe. Wale watoto wanavolia na kudondosha machozi pamoja na mama yao, unalaanika. Yaani pale unaona umepata mwanamke anakuzingua yule, umeona kabisa, unawaacha watoto wako wanateseka. Watoto wanalala na njaa, wanashinda na njaa. Mwanamke kama omba omba, huoni aibu mwanangu? Umevaa suruali nzuri, kiatu kizuri, eti unajiita mimi handsome, handsome sijui handsome. Handsome gani asiyoangalia familia yake?
ni gumegume, mapenzi hayachaguliwi na mtu.
Ninakupa wiki moja, nataka yule mwanamke abadilike. Na nikija pale ndani nikute vyakula vyote umejaza stoku pale ndani. Na watoto wale manguo waliovaa kama ya kokota jalalani nisiyaone. Na popote nitakapompata yule mwanamke wako, nakwambia atanitambua. Mwambie kabisa.
Mama, usinitishie kwenye mapenzi yangu mimi.
Yaani mdogo wangu kila kukicha anazidi kukauka. Anazidi kuisha tu. Ukimwambia hivi anajifanya yeye ndio yeye. Anamng'ang'ania mwanaume ambaye sio mjali, sio msamini. Mpaka leo angalia shepu ilivyoisha. Kabaki kijiti tu, amekaukiana atafiki kitu gani jamani? Mdogo wangu huyu ana nini? Hata kubembeleza watoto anashindwa kama hivyo, watoto anakaukiana sauti. Haki ya Mungu ni mtihani sana. Sio kamfanyia dawa huyu. Jamani, eti kina wawili. Baba, nini mwanangu? Mama yenu wenyewe ndio hivyo kabaki kibeberu tu. Mimi ndo mama yenu OG, sawa eh? Mama yenu yule kubembeza akashindwa.
Ndio hapa.
Haya mdogo wangu. Nisikilize mama wawili nikwambie. Sijakuja na mengi bali nimekuja na hili moja. Nataka uachane na Kapipi. Mwanaume gani ambaye sio kusamini? Anayekunyanyasa, auonekani mchana, auonekani usiku. Kwa kila siku unaonekana zoafu. Kwa sababu gani? Unaa na njaa usiku kucha. Sasa nataka uachane na Kapipi. Katafute madanga mengine yapate kukusaidia. Sio Kapipi. Kapipi ana nini? Anakupa kitu gani? Unapata faida gani? Sasa nakwambiaje, katafute wanaume wenye kueleweka, lakini sio Kapipi. Kapipi sitaki hata kumuona. Miaka 22 ndio uko namna hiyo. Je, ukifika miaka 30 si ndio utakuwa bibi? Umepaukiana, umekaukiana. Unashinda hata kubembeza watoto. Aimu watoto wamekula kweli?
Ndio kuwapa ukoko.
Ukoko. Watoto wao wakape ukoko. Jamani, kitu gani kinachokiona? Mungu wewe. Umemletea nini kitu huko mdogo wangu kama hiki? Mtoto anaenda kuwapa ukoko, si utoko. Kweli? Alhamdulillah rabbil alamin. Nimechoka kutokana na matatizo yako. Nimekuambia rudi nyumbani. Kakusanya kile kichukua cha kwako. Rudi nyumbani, watoto wake mwachie. Atajua mbivu na atajua mbichi. Nadhani unanielewa. Nikinyanyua ugoko wangu huu, nikiondoka nyumbani, mguu wako, mguu wangu. Watoto wake mwekee pale mlangoni kwake. Akirudi amwakute. Nadhani unanielewa kipande hicho. Kwa watoto kalisha ukoko kweli? Yeye anakula ukoko. Nadhani unanielewa. Inuka. Kaandae vitu vyako tuondoke. Mume gani ambaye sasa mimi ni watoto wala mke? Nisikilize kwa makini. Asiyekujua Hakuthamini. Sasa basi, kama hawezi kukuthamini, sisi tunakuthamini. Panganyika, tuondoke nyumbani. Kuku wake muachie mwenyewe. Watoto wa kiume ujijue, watoto njaa ujijue. Kwa nini anakufanyia hivyo? Na umekaa tu, dada, mume wangu, mume wangu, umezaliwa naye? Dada yako mimi nikikukataa ndo ulie. Mama yako akikukataa ndo ulie. Sio mume. Umekutana naye tu. Ina maana uko wote umelelewa kwake. Nisikilize kwa makini. Naomba unyenyuke, kachukue kile kikuo cha kwako.
Za saizi. Habari yako? Ai. Bibie, mambo vipi? Samani, naitwa Kapipi Mishuzi episodi. Samani, unaitwa nani mamangu? Please.
Kwani kaka umetumwa?
Hapana, sijatumwa, ila nimeenjoy nilivyokuona unapiga picha za Snapchat mara tap tap. Haki ya Mungu umenivutia mrembo. Unaitwa nani?
Unajua kaka nilikuwa nafanya kazi gani hapa? Mbona umekuja tu from nowhere eti dada? Mimi mnajua kwamba nyinyi ndio mnakuja kusambaratisha vitu vya watu. Mbona umekuja tu from nowhere eti dada unaitwa nani? Who are you?
Hapana, lengo langu ni kwamba unasikia na unaona na unasema. Naomba unijibu, unaitwa nani?
Yaani kaka, in short iko hivi. Yaani hapa nilikuwa na mipango yangu ya hela ya huko kazini. So, yani umekuja hapa, yani ushanivurugia kila kitu. Yaani siku I say. Kwanza mtu mwenyewe ni mchafu. Yaani unasogea tu hapa ni.
Binti samani, kama hutojali, mimi nimetokea kukupenda. Please, nikwambie tu ukweli wa moyo wangu, maana moyo ndo unaozungumza. Yaani hapa kwenye mtima hapa ndo panapozungumza hapa hapa. Mimi nakupenda.
Embu jiangalie kwanza kuanzia juu ya utosi wako mpaka chini ya huo unyayo. Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Hata nikikutajia jina langu Rene, hivi unaona lina hadhi na wewe? Niangalie vizuri kaka. Labda nahisi wakati unapita ulikuwa huoni. Sijui unaniona. Hivi ukiniangalia tunaendana?
Yeah, niko smart yani, niko smart here yani, niko fresh yani, niko very here yani, niko quality yani. Ukisikia quality niko quality yani. Naomba nipe nafasi.
Kapuku mlala hoi mla njaa wewe, yani wewe. Hata hela ya kujivalisha tu mwenyewe huna. Ndio utaweza kunivalisha mimi?
Chukua basi hata namba yangu ya simu, utakapoona ninafaa katika mawazo yako unitafute please, naomba.
Kaka, haya.
Najua inawezekana sina nafasi katika moyo wako. Ndio nimekuharibia mambo mengi, nimekupotezea muda, lakini sio jitihada za wewe kunikataa. Tambua leo kupenda ni moyo wangu. Natamani basi hata kujisikia jina lako mama. Ndio sina uwezo wa kuelezea machache ambayo yananiumiza katika moyo wangu, lakini elewa, mwanamke mzuri anaonekana kwa sura yake, mwili wake, hata tembea yake. Najua nimekukosea, nimekuharibia starehe, lakini elewa kabisa mi nakupenda. Naomba chukua basi hata namba yangu please.
Sema kweli kaka. Anyway, kaka, haya. Haja vina namba yako za gari.
Usiniite kaka, unazidi kuniumiza moyo wangu. Niite baby, honey, sweet. Nitaenjoy, nitafarijika.
Mimi sio chizi wa mapenzi, lakini imetokea kupenda na kuelewa. Naomba please.
Yaani umeomba lift, afu nataka tena upige naoni.
07 56
Ha?
51 38 06. Basi utakapokuwa umepata nafasi, naomba nipigie please. Nimetokea kukupenda, na hii hapa itakuwa vocha ya kwako wewe, ili utakapokuwa unanipigia uweke vocha hii shilingi. Nipigie simu unitafute, nikutafute, ni call me please, my love, my baby, my pota pota. Naomba upokee samani, naomba upokee, naomba upokee, naomba upokee please, naomba upokee kidogo tu. Asante, asante, naomba ni wangu.
Eh. Eh.
Kiasi gani nakupenda mpaka wewe mwenyewe unashindwa kuamini. Tukiachana na vingine vyote, kuna kitu kinaitwa moyo wangu. Hebu shika kwanza. Unajua moyo wangu una vitu vingi. Sambusa, kachori, bandama, kuna figo. Tukiachana na figo, kuna vingine vinaendelea. Nyongo siwezi kukupa sababu utaumia. Nakupenda sana wewe mdada. Afu nikisema nakupenda na maana namaanisha, na siwezi kusema kwamba nikuache. Wewe. Yaani moyo wangu umejaa upendo wako kwa kiasi kikubwa. Yaani kwamba hichi kiasi kinavyozidi kuwa kikubwa ndio kiasi ambacho nazidi kukupenda. Moyo wangu una sambusa. Sambusa ni moyo. Una kachori, kachori ni moyo. Hisia nyingi zimejaa kiasi kana kwamba wewe utaona mimi sikupendi. Lakini mimi nakupenda sana, yani sana sana. Na mapenzi ya dhati waga yanatoka moyoni.
Sasa mimi nifanye nini kuhusu ule mkaka? Ina maana ananipenda kweli au alikuwa ananiektia tu? Maana mpaka sasa hivi sipati majibu kabisa na sielewi nimpigie au nisimpigie. Lakini mbona kama nikiangalia ndani ya macho yake kuna upendo wa dhati ambao nauona juu yangu. Shida inakuja kwamba mimi naye pia ni mwanadamu, naelewa hisia za binadamu mwenzangu. Je, nimkubali au nimkatae? Shida na tatizo kubwa ni moyo wangu. Nahisi kama umeanza kumpenda, lakini sina uhakika na hilo. Acha nikae nifikirie kwanza kwa muda, nitapata majibu sahihi.
Kapipi mme wangu, nashukuru kwa kila jambo ulilonifanyia, zuri na baya, ila nimeamua huu mzigo kuutua.
Naamini unaweza kuwalea kama mimi niliweza, kwa nini wewe ushindwe? Ila nasikitika kuacha wanangu bado wananihitaji na bado wadogo. Asante kwa dharau zako, masemango, manyanyaso. Mimi kwa sasa hivi narudi nyumbani, maana kwetu sijaua wala sijatoroka. Sio kwamba sikuhitaji kwenye maisha yangu. Nakupenda sana, hata wewe mwenyewe unajua. Ila haina jinsi nichukue uamuzi huu, maana naona ni bora kwangu na watoto wangu pia. Nachokuomba usiwafanyie watoto wangu kile ulichokuwa unanifanyia mimi. Najua juzi uliniuliza kuhusu ile TV. Ile TV kuna mtu nilienda kumwazima hela shilingi 25,000 ili iweze kukidhi mahitaji ya kula kuhusu watoto wako. Ila yule nilomwazima hakuwa mvumilivu, alikuja kunidai ile pesa, na nilipomwambia sina, akaichukua ile TV. Kwa hiyo usiitafute, usifikirie vibaya kwamba nimeiba. Nilifanya hivyo ili tu wanangu wasilale na njaa. Najua sikuridhishi, ila siku ukiacha umalaya, mimi nipo kwa ajili yako. Utakuja nyumbani, mimi nakusubiri mume wangu. Najua ipo siku utanikumbuka tu, utajua umuhimu wangu, utathamini vitu nilivyokufanyia. Najua sio mkosefu sana, ila kaa ukijua kila unapotembea, kila unapopumua, mimi bado nakupenda na sitoacha kukupenda. Wako Josephina, nilindie watoto wangu, mume wangu.
Mke wangu uko wapi? Mke wangu wewe. Fina!
Mwanangu, vipi? Ehe, imekuwaje leo umekuwa mlezi?
Mama, shikamoo.
Mimi sitaki hata shikamoo yako kwa ile raha nilokuwa nayo. Leo umekuwa mlezi mwanangu Kapipi.
Ni stori ndefu mama yangu.
Stori ndefu ipi?
Mama, mke wangu kanikimbia mama.
Mwanamke wa buku anakimbiaje leo mwanangu? Nilikwambia mwanangu, ukaniambia mama usiyafuatilie, usinifuatilie mama, niache. Kwa nini unamfuata danga langu unamwambia? Sasa leo danga liko wapi? Unalolipa shilingi 40,000 barabarani liko wapi?
Hapana mama. Sema hivyo mamangu. Naomba nisaidie mamangu.
Tena ishia hapo hapo.
Hapana mama, wewe tambua ni mama yangu. Naomba nisamehe kwa yote niliyokutendea.
Leo ndo unajua mimi ni mamako. Nilipokuambia siku ile ulinijibu nini mpaka ngaa nakufukuza na panga? Peleka kwa malaya zako.
Ndio nimejua makosa yangu mamangu, lakini naomba nisamehe, mimi mwanao.
Mimi siwezi
Saidie kulea watoto mamangu.
Wewe koma tena, koma, usilie nyumbani kwangu. Ondoka. Sitaki kusikia. Nyanyua nguo zako uondoke.
Please mama, nisamee.
Kipindi kile mtoto watu alipokuwa analea anakuambia nisaidie watoto, ulikuwa hutaki hata kugusa mtoto hata mmoja. Leo nimekukuta.
Samee mama yangu.
Nyanyua kwato zako uondoke uwanjani kwangu.
Mama, usinifanyie hivyo. Naomba nisaidie kulea watoto mamangu.
Nani akusaidie kulea? Nani akusaidie kulea? Hivi unanijua vizuri wewe? Siku ile ulikuwa unanijibu jeuri wewe na yule malaya wako alikuwa ananijibu jeuri. Niliongea nini mbele ya yule malaya wako? Nilimwambia wajukuu zangu wasiteseke. Sasa leo umeyaona, naomba peleka hao watoto kwa yule malaya wako.
Naomba nisamee kwa yote niliyokufanyia mama yangu.
Kwa hilo siwezi kukusamehe mwanangu. Ulivyokuwa unamtesa mke namna ile, ulijifanya ni kidume wewe wa kuweza kutunza wanaume wanawake barabarani shilingi 40,000 40.
Mama.
Sasa tena ushukuru wamelala mwenzangu. Ingekuwa hawajalala hawa watoto, wakiamka uwapikie. He, tena wajukuu zangu sitaki wawe wachafu. Naomba uondoke. Ondoka uwanjani kwangu, siwezi kutetea ujinga.
Mama, naomba nisamee mamangu.
Kwa hilo sifanyi ujinga huo.
Nisaidie kulea mamangu.
Sisubutu we.
Puka hata nyimbo ya Boni Mwaitege hakuna kama mama. Mama, naomba nisaidie.
Kipindi kile watoto walikuwa wanalia hakuna nani kama baba. Ondoka. Toka. Sitaki uchimbi nyumbani kwangu, ondoka. Ondoka. Mwangalie vile mnafiki mkubwa unalialia nini? Si ulijifanya wewe ni kidume wa kuhonga wewe. Kahonge sasa wakulelee mtoto. Na utaenda kumtafuta mtoto tena umpigie magoti. Ningemwona ningemwambia usikubali kurudi. Mwache alee mwenyewe. Hebu muone vile. Kama mwendo wa wazimu, suti ziko wapi leo? Hey, hey, hey. Unalo hilo. La. Mwanangu unatia paka na aibu, hebu muone. Umekuwa kama chokoraa jalalani. Nimesema ondoka, sitaki. Nenda mpelekee yule danga yako alikuwa ananizungukia siku ile, nimwangalie umbo lake kuanzia chini mpaka juu. Mpelekee watoto. Hebu muone vile. Mpaka aibu. Hii nyumba uione kituo cha polisi.
Kapipi. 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 Usi Kapipi jamani. Kapipi. Kapipi. Usi Kapipi ndo alonipa namba jamani. Au labda naona vibaya.
Nini mtoto mzuri? Nimekaa, nimewaza, nimewazua, kila nikikaa peke yangu naona bado haijipi bila kuwa na wewe. Sasa nimeona ni vyema nifuate protocol. Tu nitoe barua nikuoe. Kwa ningeomba basi ombi langu ulisikilize na ulifanyie kazi.
Mimi sitaki kuolewa kwa sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Nimesema sitaki kuolewa kwa sasa kwa sababu hiyo ndoa unayotaka wewe ndio iliyoniharibia maisha yangu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, lakini kumbuka mimi hapa sio huyo mume wako ambaye uliniambia sijui Kapipi, sijui ni Kapipi.
Ndio.
Sasa mpuuzi kama wewe ukitaja mbele yangu hadi napata kichefuchefu. Kumbuka ni mtu ambaye tayari ushanikabidhi moyo wako na ulishakuwa tayari kwenye mahusiano na mimi. Na mimi nimeona si vyema niwe na wewe nje ya mahusiano, ni heri nikuoe. Yaani kiufupi sipendi kabisa nikuchezee mtoto mzuri kama wewe. Ningependa unikubalie ombi langu kwa sababu wewe uko ndani ya moyo wangu. Nadhani kila siku nakwambia hilo jambo. Na kuna vitu vingi sana ambavyo nikikaa nikitafakari na nikikumbuka najikuta haitapendezeka, yani mimi kuwa peke yangu bila wewe. Kwa ni heri tu uwe mama watoto wangu. Najua hata ndugu zangu washajua sasa kwamba mimi kiasi gani nakupenda wewe. Naweza nikawa naomba maji ya kunywa, mdogo wangu anaitwa Kairat, lakini najikuta namuita Fina, naomba maji ya kunywa.
Niache sasa nikafikirie, alafu nitakupa jibu. Naona muda wa kwenda nyumbani umefika.
Okay, sawa, nimekuelewa bebi wangu.
Lakini basi usiniache hivi. Please give me.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu. Mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, nami nipate riziki yangu.
Lene, cha kwanza kabisa mimi nitangulize shukrani zote kwa wewe kutenga muda wako wa kukaa hapa kunisubiria. Mimi nakushukuru sana. Ina maana ombi langu umelikubali? Naomba unijibu, maana naona najibu kila aina ya jibu kwamba ndio umenikubalia, ndio umenipenda.
Samahani kabla ya yote. Nilikuwa naomba niulize swali. Niliyokutana naye pale mchana ni wewe?
Mimi? Hapana. Mimi mbona sijakuona usoni mwangu Lene? Yaani nikuone nishindwe kukusalimia Lene? Hapana.
Unajua Kapipi, tusitake kudanganyana kama watoto. Jibu langu ni moja kakaangu. Nimekwambia nahitaji nafasi, nahitaji muda zaidi wa kuweza kufikiria.
Lene, ni zaidi ya wiki sasa nimekupatia.
So, kama utakuwa tayari kunisubiria sawa, it is okay, but kama hautoweza, basi mimi na wewe tunaishia hapa.
Lene, ina maana wiki yote nzima niliyokupatia umekosa jibu la kuweza kunifikiria? Au ndio vile anasema kwamba kufukuzaye akwambii toka? Lene, hebu jaribu kujitafakari. Binti mrembo, mzuri, una kila sifa ya kukusifia. Mtoto wa 2000, jicho linaniita kila ukinitazama, mdomo mashallah, kiuno mamangu, kidogo umejaliwa. Naomba uweze kutambua kama kila ninavyokuona au ninavyokufikiria unaumiza moyo wangu Lene. Naomba unikubalie please. Au fumba macho angalau hata kidogo, muda wa sekunde 30, jaribu kunifikiria. Kama ukiona kwenye hisia zako mimi sikutoshelezi, basi jua kabisa usiponipenda ni ruksa kuniambia, maana penzi sio gereza kwamba utakaa ufungwe. Niambie tu live, niambie Kapipi, sikuhitaji katika maisha yangu, fanya mambo yako, sikutaki, sikupendi. Mimi ni binadamu naelewa, kwa sababu unavyopeleka ombi sehemu kuna mawili, kukubaliwa na kukataliwa. Hapana Lene, unaweza kushangaa mimi nakupenda na ni mwanaume ambaye labda naye kustahili. Please, naomba nikubalie.
Moyo sio kwamba ni mazoezi kwamba utafanya baada ya wiki utakuwa na six pack. It is not simple like you even feel. So, I want a time to feel about your question.
Upendo huna muda wala saa. Kwani utaenda kumuuliza mama yako kama mimi nakupenda? Tambua ni fikira zako tu Lene, na hisia tu. Je, ina maana huna hisia na mimi toka tulivyoonana?
Kakangu, nakuelewa sana hisia zako, lakini mchawi ni moyo. Siwezi kukujibu kwamba nimekukubalia au la hasha, but hivyo yani ndio maana nimekwambia nahitaji muda zaidi ya kukufikiria.
Haya mambo ulisema kwamba yameshaishaga, lakini mbona kwako nayaona na kuona kwenye glasi mpenzi. Naomba usinikatalie please. Nina hisia na wewe Lene. Au kina Pita, Juma, Asha wanakuchanganya?
Mapenzi sio kama siti ya gari kwamba abiria atakayetoka mwingine anafuata kukalia. Kaka, mimi mwenyewe vile vile nina hisia na nina mapenzi na wewe, lakini jibu langu ni hili: nahitaji muda na nafasi ya kukufikiria.
Shemeji, najua nimemkosea mke wangu na vile vile najua nimekukosea wewe. Kama unavyojua shemeji, mwanamke bila mwanaume hajakamilika na mwanaume bila mwanamke hajakamilika.
Bado Picha ndo kwanza inaanza, bado zendi. Siku mbili tukakuachia, nanka inapaa.
Shemeji, najua unayo mengi ya kuzungumza, lakini kama nilivyosema kwako mimi mkosefu, naomba nisamehe. Namhitaji mke wangu. Fina ni mwanamke mzuri, sema tu akili za ujana zilinichanganya. Naomba nisamehe, nirejeshee tena mdogo wako shemeji.
Nisikize we kinyago, una akili sawa sawa au kichwani wapangaji 10, katika wapangaji 10 wanane wametoka mbaki wawili? Nilishakwambia huyu mtu unayemtaka wewe hapa hayupo, ameshatoka, ametoka na wanaume wenye pesa zao, wanaume wenye kujitambua, wanaume wenye kujielewa, wanaojua thamani ya mke, sio wewe.
Mimi ni mwanadamu, si mkamilifu. Naomba nisamehe sana shemeji.
Nakuuliza swali, umemaliza?
Shemeji, ninayo mengi natamani kukwambia shemeji. Najua mdogo wako nimemkosea usiku, mchana, asubuhi, lakini amekuja kuniacha wakati bado mimi bado namhitaji shemeji. Naomba uniombewe msamaha shemeji kwa mdogo wako. Watoto wanateseka, watoto wanahangaika. Sina pa kwenda, sina cha kushika na sina cha kufanya kwa sababu watoto wako nyuma yangu na wako mbele yangu.
Nisikize we kinyago, una akili sawa sawa au kichwani wapangaji 10, katika wapangaji 10 wanane wametoka mbaki wawili? Nilishakwambia huyu mtu unayemtaka wewe hapa hayupo, ameshatoka, ametoka na wanaume wenye pesa zao, wanaume wenye kujitambua, wanaume wenye kujielewa, wanaojua thamani ya mke, sio wewe. Nimesema nyanyua ngwala zako, toka nje.
Najua unayo mengi ya kuzungumza, lakini kama nilivyosema kwako mimi mkosefu, naomba nisamehe. Namhitaji mke wangu. Fina ni mwanamke mzuri, sema tu akili za ujana zilinichanganya. Naomba nisamehe, nirejeshee tena mdogo wako shemeji.
Mwanaume gani uliokuwepo wewe? Umekamilika nini? Mwanamume ambaye sio ujali familia yako, mwanamume hata ujali mtoto anaumwa au watoto anaumwa, mke anaumwa, we mtu aina gani? Eti saizi shemeji, shemeji. We vipi?
Naomba msamaha wako shemeji. Najua nimemdharau, nimewadharau, lakini jua kabisa mimi si mkamilifu. Samehe 7 mara 70 shemeji, nipo chini ya miguu yako shemeji, naomba nisamehe.
We nisamee, nisamee. Tena koma, kuanzia leo mimi sio shemeji yako. Ushemeji wako kujaje?
Nimeua mdogo wako shemeji.
Mlango ulioingilia na mlango ndio utaotokea. We mwanaume kweli au ushahidi wa mwanaume? Picha ndo kwanza inaanza, bado zendi. Siku mbili tukakuachia, nanka inapaa. Je, ungekaa nao mwezi mzima au wiki tatu ingekuwaje?
Naomba basi niongee hata na mdogo wako shemeji, angalau tu nione tu uso wake, pumzi yake, nishike angalau hata kifua chake, anaweza kanisamehe. Leo mimi nimekuja kwa niaba ya kumuona mke wangu na kuomba msamaha. Naomba tu nipe hata uvumilivu wa kumsubiria hapa nyumbani kwenu, nimsubirie mradi anifikie, anikute, niweze kumwomba msamaha shemeji.
Kwani si nimeshakwambia, nimesema nenda. Uniache nitafakari hili swala. Nitakujulisha uje lini ukutane na mke wako, sio siku ya leo. Unahangaika na mishepu saizi unakuja kupiga magoti hapa kwa kidampa. Wewe. Mishepu inakuchanganya eh? Haya baba. Wasalimie, mwache sio kuwa na shepu. Hangaike na dunia. Kalia watoto wako mwanangu. Salamu zao.
Lakini shemeji,
Baba.
mama, shikamoo.
Mimi sitaki hata shikamoo yako kwa ile raha nilokuwa nayo. Leo umekuwa mlezi. Mwanangu Kapipi.
Ni stori ndefu mama yangu.
Stori ndefu ipi?
Mama, mke wangu kanikimbia mama.
Mwanamke wa buku anakimbiaje leo mwanangu? Nilikwambia mwanangu, ukaniambia mama usiyafuatilie, usinifuatilie mama, niache. Kwa nini unamfuata danga langu unamwambia? Sasa leo danga liko wapi? Unalolipa shilingi 40,000 barabarani liko wapi?
Hapana mama. Sema hivyo mamangu. Naomba nisaidie mamangu.
Tena ishia hapo hapo.
Hapana mama, wewe tambua ni mama yangu. Naomba nisamehe kwa yote niliyokutendea.
Leo ndo unajua mimi ni mamako. Nilipokuambia siku ile ulinijibu nini mpaka nikawa nakufukuza na panga? Peleka kwa malaya zako.
Ndio nimejua makosa yangu mamangu, lakini naomba nisamehe, mimi mwanao.
Mimi siwezi kusamehe.
Saidie kulea watoto mamangu.
Wewe koma tena, koma usilie nyumbani kwangu. Ondoka. Sitaki kusikia. Nyanyua nguo zako uondoke.
Please mama, nisamehe.
Kipindi kile mtoto watu alipokuwa analea anakuambia nisaidie watoto, ulikuwa hutaki hata kugusa mtoto hata mmoja.
Samehe mamangu.
Leo limekukuta. Nyanyua kwato zako uondoke uwanjani kwangu.
Mama, usinifanyie hivyo. Naomba nisaidie kulea watoto mamangu.
Nani akusaidie kulea? Nani akusaidie kulea? Hivi unanijua vizuri wewe? Siku ile ulikuwa unanijibu jeuri wewe na yule malaya wako alikuwa ananijibu jeuri. Niliongea nini mbele ya yule malaya wako? Nilimwambia wajukuu zangu wasiteseke. Sasa leo umeyaona, naomba peleka hao watoto kwa yule malaya wako.
Naomba nisamehe kwa yote niliyokufanyia mama yangu.
Kwa hilo siwezi kukusamehe mwanangu. Ulivyokuwa unamtesa mke namna ile, ulijifanya ni kidume wewe.
Mama.
Kuhonga wewe, kahonge sasa akulelee mtoto. Na utaenda kumtafuta mtoto tena umpigie magoti. Ningemwona ningemwambia usikubali kurudi, mwache alee mwenyewe. Hebu muone vile. Kama mwendo wa wazimu, suti ziko wapi leo? Hey, hey, hey! Unalo hilo. La! Mwanangu unatia paka na aibu, hebu muone. Umekuwa kama chokoraa jalalani. Nimesema ondoka, sitaki. Nenda mpelekee yule danga yako alikuwa ananizungukia siku ile, nimwangalie umbo lake kuanzia chini mpaka juu. Mpelekee watoto. Hebu muone vile. Mpaka aibu. Hii nyumba uione kituo cha polisi.
Kapipi mimi sasa naenda kuwa mgeni wa nani? Kama mama yangu kanifukuza kwake, shemeji kanifukuza kwake, ni nani atakayenilelea watoto? Kweli umalaya mbaya. Najuta kutokumtunza mke wangu, najuta kutokumthamini mke wangu. Thamani ya mke sasa naiona, thamani ya Fina naiona katika maisha yangu. Fina, popote ulipo, naomba nisamehe. Jua mume wako nateseka. Hivi ni nani atakayekubali kunilelea watoto kama sio wewe mke wangu Fina? Naomba popote ulipo unisamehe, uweze kurudi nyumbani kwenu na kusubiria. Mke wangu Fina, nisamehe.
Wewe mpuuzi kabisa. Kwa hiyo wewe hapa ndio umeona sehemu ya kulalia? Umeona sehemu ya kulala hapa? Una kwako? Kilichokuleta? Kwani sinaongea na wewe bubu eh? Una mke?
Mke wangu Fina.
We, usinisogelee.
Sijui unanielewa? Usinisogelee.
Fina, please naomba unisamehe Fina. Najua nimekukosea sana Fina. Mimi naelewa thamani yako ni nini. Nisamehe sana mke wangu.
Una mke hapa? Ulioa? Lini? Lini mimi umenioa? Wewe ungekuwa unajua kama mimi ni mke wako, usingeniache na watoto nitange tange, alafu unakuja hapa sasa hivi unaniambia mimi mke wako.
Hapa kwenye moyo wangu upo wewe na watoto wako. Ndio watu wa muhimu sana katika maisha yangu. Naomba rudi nyumbani tulee watoto. Nimeacha umalaya, nimejua makosa yangu mke wangu. Please, kama ulivyoandika barua yako, siku ukisikia nimeacha umalaya utakuja.
Wewe una makosa? Wewe nsamboi wa mtaa. Mzee wa mishepu.
Kweli mke wangu, sio mimi, lakini ilikuwa ni ibilisi ananitembelea. Nilikuwa kila nikiona makalio tu makubwa napagawa, nikiwatazama watoto wa 2000 nachanganyikiwa. Lakini sasa hivi nimegundua mke wangu, una thamani kubwa katika moyo wangu na katika maisha yangu. Rudi nyumbani tuwalee watoto please.
Sasa wewe ulikuwa unataka watoto wa 2000, mimi mtoto wa 1000. Sijui unanielewa? Mimi hapa ni kikongwe mzee. Kwa hiyo endelea kufuata hao wenye shepu wakakulelea watoto wako.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo kwa sababu mapenzi ya kweli hayapo kwenye nyama wala hayapo kitandani. Mapenzi ya kweli yapo moyoni. Naomba nisamehe sana mke wangu. Kujitafakari mke wangu, angalia mpaka hapo kuna viupele.
Usinishike.
Lengo langu ni kuweke sawa mke wangu. Ujue mimi ni wa kukuweka sawa usiku na mchana.
Nimekuambia usinisogelee.
Hapana mke wangu, angalia, angalia.
We mpuzi, nimekuambia usinisogelee. Umesikia wewe? Unanielewa? Eti nikutoe chunusi.
Basi nipatie penzi la kijeshi jeshi, lakini turudiane mke wangu. Tambua watoto wanatusubiria sisi. Angalia, angalia.
Sina muda mchafu.
Mke wangu.
Hivi wewe unanielewa wewe? Hebu niache.
Angalia, angalia kuna sio nikuache, angalia kuna.
Hivi wewe Kapipi unanielewa? Nimesema niache. Hivi wewe unanisikia? Huwezi kuondoka. Siwezi kukumbuka vitu vya zamani wakati nipo kwenye penzi jipya.
Nilikuwa kila nikiona makalio tu makubwa napagawa, nikiwatazama watoto wa 2000 nachanganyikiwa. Lakini sasa hivi nimegundua mke wangu, una thamani kubwa katika moyo wangu na katika maisha yangu. Rudi nyumbani tuwalee watoto please.
Sasa wewe ulikuwa unataka watoto wa 2000, mimi mtoto wa 1000. Sijui unanielewa? Mimi hapa ni kikongwe mzee. Kwa hiyo endelea kufuata hao wenye shepu wakakulelea watoto wako.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo kwa sababu mapenzi ya kweli hayapo kwenye nyama wala hayapo kitandani. Mapenzi ya kweli yapo moyoni. Naomba nisamehe sana mke wangu. Kujita.
Siwezi kukumbuka vitu vya zamani wakati nipo kwenye penzi jipya.
Kapipi, watoto unawapikia chakula wanashiba kweli hao? Hebu angalia hata wewe mwenyewe unavyokula. Mwanangu, ni nini lakini unawatesa watoto? Alafu una muda gani toka mama ameondoka umewapikia ubwabwa?
Kweli mama, kama sio mara moja basi itakuwa mara mbili. Nitapata wapi muda wa kusema kwamba napika wali? Muda hautoshi mama yangu.
Watoto wamezoea ubwabwa. Mama alikuwa anawapikia pale, anahangaika kulima vibarua, anafua nguo kwa watu, anaosha vyombo kwa watu, anawanunulia mchele, anawapikia ubwabwa. Hebu ona watoto walivyokuwa. Nywele nyekundu, utafikiri yani mwanangu jamani jamani. Hebu ona hao watoto wako unavyowanyanyasa.
Mama, ndio maana nikasema nije kwako kuomba msamaha. Mimi mama, naomba unisamehe. Tena nisamehe sana mama. Naumia mama, nateseka. Nakosa hata muda wa kufanya mambo yangu, shughuli zangu. Mama, mimi nishajua makosa yangu, nilipomkosea mke wangu, nilipomkwaza mke wangu. Mke ana thamani kubwa katika maisha yangu na katika nyumba yangu. Naomba ukaniombee msamaha mama.
Mimi nimeshakusamehe. Nimekusamehe kuanzia leo mpaka kesho. Ngoja nitaenda kujaribu kama tutakubaliwa mwanangu. Maana wewe ukisema cha nini, kuna mwenzio anasema nitakipata lini.
Mama, usiseme hivyo kwa sababu ujana ulinichanganya mama. Isingekuwa ujana nisingeweza kufanya yote hayo, lakini kwa sababu ya utoto jumuisha na ujana ndio maana nikashindwa kumthamini mke wangu aliyekuwa ananipenda. Naomba ukaniombee msamaha mama, labda wewe mtu mzima utaeleweka, maana mimi nishaenda nikatolewa nje mama yangu.
Basi mwanangu, kama umelitambua hilo na mimi pia nashukuru. Ngoja niende. Odi mwenyewe.
Pita, mlango uko wazi.
Odi tena.
Ingia. Karibu mama, naomba nisubiri kwenye kochi, nakuja sasa hivi. Mgeni njoo mwenyeji nikuone. Shikamoo.
Marahaba mama. Mnaendeleaje?
Salama, si nyumbani huko?
Tunamshukuru Mungu. Sasa mama,
Ndiyo.
kama unavyojua toka mdogo wako alivyoondoka, watoto wanateseka, shemeji yako anateseka, maana analea watoto mwenyewe. Nimekuja kukuomba mama, usaidie mkamwana arudi alee wanaye watoto wake. Umesikia mwanangu? Naomba unisaidie wewe kama mzazi. Unajua matatizo ya watoto wakiachwa na mzazi wao. Na unajua matatizo ya kulelewa mtoto na mzazi mmoja. Watoto wanateseka. Mimi nililikataa kabisa hili jambo mpaka kupokea hawa watoto. Lakini sasa inabidi niliingilie kati kusudi nihangaike mama yao arudi. Mwisho wake watoto watapata mtapia mlo mama. Naomba nisaidie kumuomba mkamwanangu arudi nyumbani, alee watoto wake.
La kwanza mamangu, naomba utusamehe. Na la pili, we ni mama yetu. Na la tatu, nitakusaidiaje ikiwa mwana wenyewe kashaolewa?
Hebu niambie mwanangu, kweli jamani, kweli mwanangu kachukua uamuzi namna hiyo haraka haraka kuolewa kweli? Tungekaa tukayaongea yakaisha, akarudi kwa wanae.
Mamangu, ungekuwa wewe, ungefanya nini? Mwanamume akuthamini wala akujali, sio la heri wala sio la shari. Kuhusu watoto wakiumwa, kuhusu mavazi, kuhusu makulaji, kuhusu matatizo kaza kaza, ajali lolote. Je, ungekuwa unafanywa wewe kama wewe, je, ungechukua hatua gani?
Nisikilize mwanangu, huo muda alioachiwa hawa watoto mpaka sasa hivi ameshajirekebisha mama. Yaani amepata funzo kubwa. Sidhani kama tena atarudia hilo kosa mama. Maana ni pigo alilolipata kuachiwa watoto kama wale. Hali halali, kazini haendi, kutwa yeye na watoto mgongoni.
Kwa hapo mama, sina cha kukusaidia. Maamuzi ambayo aliochukua amesababisha ni mtoto wako. Kwa hiyo cha kukusaidia mamangu kwa kifupi ni sina.
Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama.
Samani, nimemkuta dadako.
Dadangu Tatu katoka
Kaenda mbali?
kaenda kwa bwanake. Vipi, unamjua?
Hapana. Kaenda kwa bwanake.
Mtoto jamani, mbona amenizalilisha kiasi hicho? Angesubiria kwanza tuongee tuyamalize. Kuna kosa lisilosamehewa jamani. Ameshindwa kabisa kumsamehe mzazi mwenzie kweli, ameenda kumwachia watoto wote wawili wale, tena mapacha. Mimi sikujua kama litakuja kuwa kubwa kiasi hichi. Ningeliingilia kati, ningeongea naye angenielewa tu. Leo kuchukua uamuzi wa kwenda kuolewa kweli. Huyu binti jamani, mbona kafanya mambo ya namna hiyo? Lakini sasa mimi nitafanyaje? Huyu mtu nitakayemchukua sasa hivi aweze kulea watoto wa mwenzie ni nani? Maskini mwanangu, namuonea huruma sasa anavyohangaika, mwisho wake atafukuzwa kazi. Mimi nitafanyaje? Uwezo wa kulea wale watoto mimi sina, nishazeeka. Nifanye nini? Dada yake amesema hawezi kunisaidia, na yeye ndio mtu niliokuwa namtegemea. Ingawa hata angenipa ushauri, mama, tupite hivi, tuingie hivi, tutoke hivi, labda mdogo wangu anaweza kuondoka kwa yule mwanaume arudi kwa mwanao. Ndio kwanza anazidi kumkandamiza mwanangu. Ama kweli hili pigo ni funzo tosha kwa mwanangu, na sasa hivi umalaya ataupa shikamoo, hata kaa arudie tena kwa hili pigo alilolipata. Mwanangu,
Mama,
marahaba, ujambo?
jambo, habari?
Salama, uko wapi?
Niko hapa, natoka sokoni naelekea nyumbani.
Nataka uje hapa nyumbani haraka sana. Njoo tutaongea huku.
Mama. Haya basi mama, ngoja basi nifike hapa nyumbani naonyeshe watu nani watoto uji, alafu nikuje, maana wanaonekana na usingizi.
Haya basi, omba jirani hapo akushikie mara moja uje hapa tuongee.
Haya mama, nakuja sasa hivi.
Haya mwanangu.
Odi, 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 odi. Ah.
Haya, karibu.
Asante mama.
Na wewe na hiyo mio utafikiri msasa. Ni nini?
Si nimekutana na nini? Ndugu yangu hapo. Nakuta anavuna kwenye shamba yake. Akasema nipatie kidogo.
Haya sasa tuongee kwanza, acha kula huo miwa kwanza. Umenituma safari yako, nimerudi, lakini niliyoyakuta huko ni tofauti na nilivyodhamiria.
Mama.
Nilikuwa nakwambia mwanangu, kwanza sikio halipiti kichwa hata siku moja. Lakini nikiwa nakwambia mwanangu, hizo tabia sio nzuri, unanitukana na kunikasirikia mpaka tunakimbizana na mapanga. Umeona faida ya umalaya? Mke wako kashaolewa.
Allah!
Umeona faida ya umalaya? Mnaendeleaje?
Salama, si nyumbani huko?
Tunamshukuru Mungu. Sasa mama,
Ndiyo.
kama unavyojua toka mdogo wako alivyoondoka, watoto wanateseka, shemeji yako anateseka, maana analea watoto mwenyewe. Nimekuja kukuomba mama, nisaidie mkamwana arudi alee wanaye watoto wake. Umesikia mwanangu? Naomba unisaidie wewe kama mzazi. Unajua matatizo ya watoto wakiachwa na mzazi wao, na unajua matatizo ya kulelewa mtoto na mzazi mmoja. Watoto wanateseka. Mimi nililikataa kabisa hili jambo mpaka kupokea hawa watoto, lakini sasa inabidi niliingilie kati kusudi nihangaike mama yao arudi. Mwisho wake watoto watapata mtapia mlo. Mama, naomba nisaidie kumuomba mkamwanangu arudi nyumbani alee watoto wake.
La kwanza mamangu, naomba utusamehe. Na la pili, we ni mama yetu.
Na la tatu, nitakusaidiaje ikiwa kama mwana wenyewe kashaolewa?
Hebu niambie mwanangu, kweli jamani, kweli mwanangu kachukua uamuzi namna hiyo haraka haraka kuolewa kweli? Tungekaa tukayaongea yakaisha, akarudi kwa wanae.
Mama yangu, ungekuwa wewe ungefanya nini? Mwanamume akuthamini wala akujali, sio la heri wala sio la shari. Kuhusu watoto wakiumwa, kuhusu mavazi, kuhusu makulaji, kuhusu matatizo kaza kaza, ajali lolote. Je, ungekuwa unafanywa wewe kama wewe, je, ungechukua hatua gani?
Nisikilize mwanangu, huo muda alioachiwa hawa watoto mpaka sasa hivi ameshajirekebisha mama. Yaani amepata funzo kubwa. Sidhani kama tena atarudia hilo kosa mama. Maana ni pigo alilolipata kuachiwa watoto kama wale. Hali halali, kazini haendi, kutwa yeye na watoto mgongoni.
Kwa hapo mama, sina cha kukusaidia. Maamuzi ambayo aliochukua amesababisha ni mtoto wako.
Umeona mwanangu eh?
Mama kaolewa lini wakati mimi jana nilikuwa na nani?
Hey, ni mke wa mtu tena, ukimwona mkimbie mbali, aliyemuoa ni bosi baba. Ana kampuni.
Sasa mama, na maisha mimi nitafanyaje mamangu?
Ndio hivyo sasa, ukae utulize akili, tufikirie tunafanyaje. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kama ulivyochanganyikiwa wewe.
Nimegundua mke wangu, una thamani kubwa katika moyo wangu na katika maisha yangu. Rudi nyumbani tuwalee watoto please.
Sasa wewe ulikopo unataka watoto 2000, mimi mtoto 1000. Sijui unanielewa? Mimi hapa ni kikongwe mzee. Kwa hiyo endelea kufuata hao wenye shepu wakakulelea watoto wako.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo kwa sababu mapenzi ya kweli hayapo kwenye nyama wala hayapo kitandani. Mapenzi ya kweli yapo moyoni. Naomba nisamehe sana mke wangu.
Siwezi kukumbuka vitu vya zamani wakati nipo kwenye penzi jipya.
Kwani mama huyo aliyemuoa ashamtolea mahali?
Mwanangu unauliza?
Afadhali shemeji yangu nimekuona, maana na magumu mpaka nashindwa kuelezea.
Ndio nakusikiliza.
Unavyoniona hapa nimepodoka, kuna mpango tumeongea na kaka yako, lakini mwisho wa siku kaka yako kaniangusha. Nikasema hamna sehemu yoyote pa kukimbilia zaidi kwa shemeji yangu. Kwa shemeji yangu nilikuwa ninakuomba 50,000 tu, sitaki kitu kingine.
Da! Shemeji yangu kwa leo bwana umeniotea vibaya. Maana mwenyewe kuna pesa hapa ndo naisubiria kwa bosi wangu kama 1,500,000 hivi, lakini naona bado haijaingia hapa na inawezekana nikaipata labda jioni. Kwa saizi shem, kiukweli sina kitu.
Ina maana shemeji unataka kuniambia mifuko yote hiyo 1 2 3 4 5 6 na huo kwa 7, hata shilingi ikosekane kweli shemeji yangu?
Yaani hapa shemeji yangu sijui hata mdogo wako leo anaenda kuishije. Sielewi, usiangalie mifuko, mifuko mingine ni urembo tu shemeji yangu. Sema kama ndo hivyo nilivyokuambia, wewe ungevuta subira kidogo, baadaye mimi hapa bosi wangu kama atanibless na mimi pia nitakuja nikubless. Sababu hiyo hela najua kwa pande lako lilosema ni hela ndogo sana kwangu shemeji. Yaani mimi sishindwi kukusaidia 50,000 tu. At least ungesema hata 150,000 huko ningesema kweli ni hela ya wiki budget kwa mke wangu. Lakini kwa hela hii hapo mimi najua nitakubless tu shemeji yangu.
Shemeji, niangalie nami upande wa pili mwenzio.
Amini kwangu.
Yaani hapo unavyoona mpaka nakubembeleza wewe na nalia kwako wewe. Ina maana nimekabwa na kuomba shemeji yangu, pekua pekua basi hata kwenye nyayo umo unaweza ukazipata, unipe shemeji yako.
Masaa machache jua lenyewe si ndo unaliona linaelekea magharibi sijui mashariki huko. Kwa sababu muda mrefu ili jua linazama, mambo yatakuwa fresh shemeji.
Haya, mimi tayari kusema sina hapa.
Basi sawa, kwa hiyo unaenda nyumbani au unaenda wapi?
Hapa mguu ulikuwa unakuja kwako. Mezani nishafika hapa tushaona na shaninyong'onyesha. Hata kwako siende. Inabidi niishi hapa hapa nigeuze nyumbani.
Unarudi nyumbani?
Haya bwana.
Sasa shemu. Mdogo wako unakuja kumsalimia lini? Yamekuwa makubwa tena. Kachukia. Ungejua ule life langu livyo la kuforce huyu. Haya. Oho. Vipi ndugu yangu?
Da, ndugu yangu kwema tu.
Kama kaa.
Kama kawa ndugu yangu.
Harakati ninasemaje?
Fresh tu ndugu yangu.
Da, sogee kidogo hapa.
Ndugu yangu, mbona umekuwa adimu ndugu yangu?
Da, wangu si unajua harakati tena na michongo ya maisha ukijumlisha kuongeza na majukumu ndo kama hivyo.
Maana nafika nyumbani kwako ndugu yangu nakuta kufuli tu, we mwenyewe totolo totolo haupo ndugu yangu.
Kupambana ndugu yangu, si unajua tena ukiwa umeongeza majukumu kama hivyo unavyojua mwanao tena nishaeka ndani yani.
Vipi maisha ya ndoa ndugu yangu?
Hayo mambo ya kusikia kwenye bomba ndugu yangu. Hayo ni mambo ya kusikia kwenye bomba. Cha kwanza mimi nimejichanganya.
Umejichanganya nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi wakati namchukua yule mwanamke si nimeenda kwao kwa kuvimba. Nimeazima mkoko kwa rafiki yangu, nifike kule nionekane na maisha mazuri, kumbe nayakanyaga.
Ikawaje ndugu yangu?
Sasa kilichokuja kunikuta ni kwamba kule wanajua mimi na pesa. Yaani kule wanajua mimi na pesa, wanajua na mawe, lakini kumbe hawajui maisha yangu ambayo naishi mimi. Nilifanya vile ili mradi kwanza nimpate yule mwanamke, lakini dakika za mwisho naona hata ndoa yenyewe chungu. Ni kitu kama hicho ndugu yangu. Wewe hata kama una mpango wa kuoa, nachokuambia uvute kwanza subira, ujipate. Usikurupuke. Sisi ndo tunajua siri za ndani.
Kumbe umeukanyaga moto, niambie kidogo ili na mimi nijue ndugu yangu, ulijikanyaga wapi ndugu yangu?
Mimi nimetoka kuchimba mitaro kule kama unavyojua harakati zangu. Sasa kwa bahati mbaya nimejikanyaga.
Umejikanyaga nini ndugu yangu?
Sikia sasa nikupe ubuyu. Yaani nilichojikanyaga mimi ni kwamba njia niliyopita, cha kwanza nimekutana na mwamu. Afu huyo mwamu mwanangu mimi nikicheki mfukoni na kaki na shilingi 5,000, afu mwamu ananing'ang'ania mimi hapa nimpe shilingi 50,000. Umeona? Oh, mimi nisaidie 50,000 na shida sijui mwenyewe ya kifamilia yangu. Mwenyewe familia yangu kamkeka moja tu hata sijazaa naye bado inanishinda. Afu dakika za mwisho mwamu ananiambia nataka shilingi 50,000.
Kwa hiyo ulimpatia au ikawaje?
Hapo zilizofuata ndugu yangu ni porojo. Ikabidi pale nimwambie kwamba mtandao unasumbua kama vipi, mwenyewe sijatumiwa, nikitumiwa nitakucheki. Ndo kama hivyo.
Ba, nimekuelewa ndugu yangu.
Nimewakataa.
Mimi unatakiwa uniambie kabla ya kuoa, ili mradi ninavyoingia kwenye ndoa niwe nimeshajua ndugu yangu, na kuomba kwa hilo ndugu yangu.
Sasa sikia mwanangu, maana kila ninavyokueleza uelewi. Sikia, au mambo mengine kamuulize babako mzazi, maana kila ninavyokuelekeza unaning'ang'ania. Sasa mimi nikwambie nini?
Baba yangu mimi mkali, na wewe mwenyewe unalijua hilo.
Sasa ukamuite babako mzazi na mamako mzazi, mkae chini kitako.